Jambo jingine katika mambo, katika sawarifu anil haqi, al-i'tiqad thumma al-istidlal, kuitakidi kisha kutoa dalili. Al-i'tiqad thumma al-istidlal, hii ni katika sawarifu anil haqi. Ndugu zangu Waislamu, wajibu wa kila Muislamu ni kutosema mpaka aseme Allah na mtume wake katika mambo ya dini. Katika mambo ya dini mtu asiseme mpaka aseme Allah na mtume wake kama alivyoamrisha Allah katika Qur'an. Awwalu surati al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samii'un alim. Enyi mlioamini, msimtangulie Allah na mtume wake, wattaqullah, na mcheni Allah katika jambo hilo, inna Allaha samiun alim, Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Mtu asitangulize maneno yake wala asitangulize maneno ya mtu yoyote dhidi ya maneno ya Allah na mtume wake. Ina maana tunatakiwa tuweke mbele maneno ya Allah na mtume wake, tuyaweke mbele kuliko maneno ya mtu yoyote. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, la ya'taqidun, hawaitakidi wala hawasemi maneno ya dini mpaka aseme Allah na mtume wake. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Kisha zilipodhihiri hizi bid'a, baada ya kuondoka masahaba wote, zikadhihiri bid'a, wakaja watu wengine ambao wanaitakidi kisha ndio wanatolea dalili jambo. Wanaitakidi kwanza, thumma tastadillu, kisha wanatoa dalili. Kwa hiyo dini ni waliosema wao, sheria ni walioitaja wao, dalili ambazo zina wakhalifu wanazifanyia taawili. Ikiwa kuna dalili ambayo inakwenda kinyume cha hawa za nafsi zao, dalili ile wanaifanyia taawili mpaka wanaitia katika ile madhehebu yao na yale wanayoitakidi. Na hii ndiyo farka kubwa baina sunni wal bid'i, mtu wa sunna na mtu wa bid'a. Farka iliyo baina ya mtu wa sunna na mtu wa bid'a ni kwamba mtu wa sunna anaakhirisha hawa zake, hawa za nafsi zake anaziweka nyuma, anatanguliza maneno ya Allah na mtume wake. Lakini mtu wa bid'a anatanguliza hawa zake na anaweka nyuma maneno ya Allah na mtume wake. Hii ni farka nyingine baina sunni wal mubtadi. Hakuna sunni ambaye anatanguliza hawa za nafsi yake na kumweka nyuma Allah na mtume wake na maneno yao. Lakini mtu wa bid'a anatanguliza hawa za nafsi zake na bid'a zake, anawacha nyuma maneno ya Allah na mtume wake. Haya haya makatazo ya Allah, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Al-Imam Shatibi rahimahullah yaqul walidhalika summiya ahlul bid'a ahlal ahwa. Ndio maana hawa watu wa bid'a wanaitwa ahlul ahwa. Limadha? Li'annahum ittaba'u ahwa'ahum falam ya'khudhu al-adillata ash-shar'iyya ma akhadha al-iftiqari ilayha wat-ta'wili 'alayha. Hawa watu wa bid'a wameitwa ahlul ahwa kwa sababu wanafuata hawa za nafsi zao, wanawacha dalili za kisheria. Hawachukui dalili za kisheria kuchukua kwa mwenye kuzihitajia na mwenye kuzitegemea. Hawategemei dalili za kisheria. Wao wanafuata hawa za nafsi zao na bid'a zao, wanawacha mbali dalili za kisheria, la min alkitab wala min sunna, hawana haja nazo. Lakini wanatanguliza hawa zao, wanategemea maoni yao. Thumma ja'alu al-adillata ash-shar'iyya mandhuran fiha min wara'i dhalik. Hizi dalili za kisheria wanaziweka nyuma ya migongo yao, hawaziweki mbele, wakatanguliza dalili za kisheria kuliko hawa za nafsi zao. ويقول الإمام الشاطبي المبتدع جعل الأهواء أول مطالبه وأخذ الأدلة بالتبع. Mzushi anajalia hawa za nafsi yake ndio mwanzo wa matalibu yake anayoyataka, anatanguliza zile hawa zake, anachukua dalili kama ni taba tu, Kuzifuatilia, na dalili zikiwa zinapinga ile bid'a yake wanazifanyia taawili. Mtu wa bid'a anafanya taawili ya dalili zile mpaka zinawafiki ile hawa ya nafsi yake. Qala, ilipokuwa hii ndiyo njia ya watu wa bid'a, ya'taqidun thumma yastadillun, wanaitakidi kisha ndio wanatafuta dalili. Wanususu la tastaqimu ma ahwaihim, na zile nafsi zinakuwa haziko sawa na hawa zao. Fawaqa'u fi tahrifi nusus, wakaingia katika jambo la kubadilisha hizi nusus. Fajama'u baina sawataini adhimataini التقدم بين يدي الله ورسوله وتحريف كلام الله ورسوله. Watu wa bid'a wakaingia katika makosa makubwa haya mawili, wamebadilisha kumtangulia Allah na mtume wake, na pia kubadilisha maneno ya Allah na mtume wake. Wanafanya taharifu nususi zile ambazo zinakataza bid'a zao, wanazifanyia tawil wakazibadilisha. Hii ndiyo taharifu kalami Allahi wa rasuli. Kwa watu wa bid'a wameingia katika makosa haya mawili makubwa. Kwanza wamemtangulia Allah na mtume wake, pia wanabadilisha maneno ya Allah na mtume wake. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa'amadu ila al-Qur'an fa'awwaluhu ala ara'ihim taratan yastadilluna biayatin ala madhhabihim wala dalalata fiha, wa taratan yata'awwaluna ma yukhalifu madhhabahum bima yuharrifuna bihi al-kalima an mawadhi'ihi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema wanakusudia Qur'an watu wa bid'a wanafanya taawil kulingana na maoni yao. Mara nyingine wanatolea dalili kwa ayat kwa madhehebu yao, wala aya hizo si dalili ya madhehebu yao na bid'a zao hizo. Wataratan yataawaluna ma yukhalifu madhhabahum, mara nyingine wanafanya taawil zile nususi ambazo zina khalifu madhehebu yao, bima yuharrifuna bihi alkalima amma wadhihi, kwa zile tawili ambazo wanabadilisha maneno ya Allah kuiepusha na mahali pake. Na ndio maana wanatoa dalili kinyume na yale hawaza nafsi zao. We uliona wapi aya Allah suratul Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima? Waambia hiyo ni dalili ya maulidi. Aya, uliona wapi tafsiri hiyo? Tafsiri hiyo iko wapi? Mufassiri gani? Ha? Wanasema ile kutajwa mitume katika Qur'ani, kutajwa mitume ni dalili ya maulidi. Ha. Ile kutajwa mitume katika Qur'ani pia ni dalili ya maulidi. Aina almaulid kwa kutajwa mitume hao? Kwa hiyo ndio hivyo wanachukua dalili zile za kubambia bambia zile wakazibandika kwamba hizi ndio dalili ya maulidi, lakini sio sawa, sio sawa. Qala wa min haulai firaqul khawarij والروافض والجهمية والمعتزلة والقدرية والمرجئة وغيرهم من الفرق الضالة. قال وهذا موجود في كل صنف في الكلام، في كل من صنف في الكلام. Hili lipo katika kila aliyetunga katika masala ya falsafa, analifanya jambo hili la kufanya tawil na kubadilisha maneno ya Allah wa kufuata yale wanaoyataka wao na zile hawa za nafsi zao. Qala tajiduhu yata'awwalu an-nusus allati tukhalifu qawlahu ta'wilatin law fa'alaha ghayruhu la aqama al-qiyamata alayhi. Asema utamkuta mzushi anafanya tawili ambazo lau angezifanya mtu mwingine angemsimamishia kiyama. Wayataawalu alayat bima yu'lamu bilidtirar anna ar-rasul sallam lam yuriduhu. Anafanya tawili aya za Allah kwa tawili ambayo inajulikana kwa dharura kwamba Mtume sallam hajaikusudia tawili hiyo wala tafsiri hiyo. Wa bima la yadullu alayhi lafdhu aslan, anatulia dalili jambo ambalo dalili ya lafdhi hilo pia haifahamishi maana hiyo.
وبما هو خلاف التفسير المعروف عن الصحابة والتابعين وخلاف نصوص أخرى. Hivi ndivyo wanavyofanya watu wa bid'a, kutolea dalili ya tafsiri ya maneno ya Allah Azza wa Jalla na maneno ya Mtume sallam kinyume cha alivyokusudia Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah وفي رواية أخرى: لا أستثني أحدا من أهل البدع، لا من المشهورين بالبدع الكبار من معتزلي ورافضي ونحو ذلك، ولا من المنتسبين إلى السنة والجماعة من كرامي وأشعري ونحو ذلك. Asema simtoi yoyote katika jambo hili katika watu wa bid'a, hili la kufasiri isivyokusudiwa, simtoi yoyote katika watu wa bid'a, si hawa wanaojulikana katika bid'a kubwa kina Mu'tazila na hawa Rafidha na mfano wa hao, wala hawa wanaojinasibisha na sunna wal jamaa, hawa masufi wa sasa. Hawa wote wanaingia katika jambo hili la kufanya tawil na kufanya tahrifu ya maneno ya Allah na mtume wake kwa isivyokusudiwa na Allah na mtume wake. Waqala aidan فعلى كل مؤمن ألا يتكلم في شيء من الدين إلا تبعا لما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، ولا يتقدم بين يديه بل ينظر ما قال، فيكون قوله تبعا لقوله وعلمه تبعا لأمره. فهكذا كان الصحابة ومن سلك سبيلهم من التابعين لهم بإحسان. شيخ الإسلام Ibn Taymiyyah رحمه الله sema ni lazima kwa kila mumin asiseme jambo lolote la dini isipokuwa afuatie yale aliyoyaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala asimtangulie Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yanzuru ma qal, bali aangalie aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayakunu qawluhu taba'an liqawlihi, iye maneno yake yanafuatia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum na wale wenye kufuatia njia yao, minattabi'ina lahum biihsanin wa a'immatil muslimin. Fahaulai lam yakun fihim man yu'aridhu an-nusus bima'qulihi. Hawa masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in hawakuwepo hata mmoja ambaye alikuwa akipinga nusus kwa akili yake. Fahaulai lam yakun fihim man yu'aridhu an-nusus bima'qulihi wala yu'assisu dinan ghaira ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Hakuna anayeanzisha jambo la dini isipokuwa yale aliyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hawakuanzisha jambo lolote katika dini isipokuwa yale aliyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa masufi wanaleta mambo katika dini ambayo hakuyaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ya uzushi, mambo ya uzushi moja kwa moja. Idhan faminhu yata'allamu wa bihi yatakallam wa fihi yanzuru wa yatafakkar, fahadha aslu ahli sunna. Huu ndiyo msingi wa ahli sunna, kutozungumza katika dini isipokuwa kufuatia maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndiyo asli na msingi mkubwa wa ahlu sunna. Hawamtangulii Allah na mtume wake katika maneno yao, katika amri zao, katika hukumu zao, bali wanafuata amri za Allah na mtume wake, wanafuata maneno ya Allah na mtume wake bila kuwatangulia, kama ilivyokuja katika aya hii. Kwa katika sawarifu anil haqi ni jambo hili la kuitakidi kwanza kisha kutolea dalili. Jambo jingine ambalo ni katika sawarifu anil haqi, khultatu ahli albatil, kuchanganyikana na watu wa batil. Khultatu ahli albatil, kuchanganyikana na watu wa batil, hili lina taathira kubwa. Hili lina taathira kubwa ya kuwatoa watu wa haki kuwaingiza katika batil kwa vile wanachanganyikana nao. Jambo la mchanganyiko Ni jambo ambalo lina taathira katika tabia za wale unaochanganyikana nao na kujua itikadi zao na akhlaqi zao na tabia zao na ada zao na desturi zao. Hili lina taathira katika kukutoa katika haki kukupeleka katika batili yao. Na hii si mtu peke yake anayeathirika na kuchanganyikana na watu, bali mtu anaathirika hata akichanganyikana na wanyama. Mtu anaathirika hata akichanganyikana na wanyama. Na ndio maana ile ghilza, ule ukali wa wale wachungaji ngamia wameuchukua wapi? Kutokana na ngamia wenyewe. Wale wachungaji ngamia wale, si kama wapo hapo, wanakuwa wakali sana. Ukali ule wameuchukua kutokana na taathira na kuchanganyikana na ngamia. Umeelewa? Na ule ulaini wa wachungaji mbuzi, ulaini na utulivu wa wachungaji mbuzi, kwa sababu wameathirika na mbuzi. Na ndio maana ma min kulli nabiyin illa waqad ra'a al-ghanam, hakuna mtume yote isipokuwa amechunga mbuzi, kwa sababu ya ule utulivu wao mbuzi kuliko ngamia. Kwa hiyo mtu anaathirika si kwa watu peke yake, bali anaathirika hata akichanganyikana na wanyama. Walidhalik Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah yaqul inna an-nufusa tata'assa bima tushahiduhu min ahwali abna'il jins, nafsi zinafuata kwa yale zinayoyaona katika hali za watu mfano wao. Inna an-nufusa tata'assa bima tushahiduhu min ahwali abna'il jins. Kwa hiyo ikiwa nafsi zinafuata yale zinayoyaona katika hali za watu mfano wake, ni kwamba nafsi zinaathirika. Nafsi zinaathirika kwa kuwaangalia wenzao na wale rafiki zake. Mtu yoyote anaathirika kwa rafiki yake. Mtu yoyote anaathirika kwa rafiki yake, na hususan rafiki akiwa mbaya, yule mtu mzuri anaathirika zaidi kwa yule mbaya ambaye ni rafiki yake. Mtume sallam alielezea jambo hili, mathalul jalisi salih wal jalisi su kahamilil miski wa nafikhil kir. Mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya ni mfano wa nani? Yule mwenye kubeba marashi na yule anayevivia vyuma. Fahamilul miski imma an yuhdiyaka wa imma an tashtariya minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Huyu rafiki mzuri huyu, yule mbeba marashi, ima atakuuzia utanunua kwake, au atakupa marashi, au utapata kwake harufu nzuri. Huyu ni rafiki mzuri huyu. Wanafikhul kir imma an yuhriqa thiyabaka wa imma an tajida minhu rihan muntina, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Huyu mvivia vyuma huyu, ima atateketeza nguo zako au utapata kwake harufu mbaya. Ndio huyu rafiki mbaya. Kwa tunatakiwa tukae na marafiki wazuri. As-salafi rafiki yake ni salafi, sio salafi rafiki yake ni hizbi. Hapana. Mmenielewa? Rafiki mbaya ana taathira. Kwa hiyo hii khultatu ahli al-batil ina taathira. Watu wa haki wasichanganyikane na watu wa batil kabisa, sababu wanaathirika wale watu wa haki, wanaathirika na watu wa batil. Sheikh al-Islam rahimahullah يقول وهذه الأمور مما تعظم به المحنة على المؤمنين. Mambo haya ni katika mambo ambayo Waislamu wana mtihani mkubwa. Waislamu wengi wana mtihani mkubwa kwa jambo hili la kuchanganyikana na watu wa batil. Qala fa innahum yahtajuna ila shay'aini lidaf'i alfitnati allati ibtuliya biha nudhara'uhum min fitnati ad-din wad-dunya an nufusihim ma'a qiyami almuqtadi lahum. Hawa wanahitajia mambo mawili ya kuondosha fitna ambayo wameonjwa nayo wale watu mfano wao katika fitna za dini na dunia kwa nafsi zao, pamoja na kusimama almuqtadi lahum laha.
Qala fa inna mahum nufusan wa shayatina kama maa ghairihim, wale wana nafsi na mashetani kama walivyo pamoja na wengineo. Fama wujudi dhalika min nudharaihim yaqwa almuqtadhi indahum, pamoja na kupatikana hayo kwa wale watu mfano wao, hilo linakuwa na uzito na nguvu lile muktadhi na madhumuni kwao. Kwa hiyo ile kuchanganyikana na watu wa batil, watu wa haki wakichanganyikana na watu wa batil, moja kwa moja wale watu wa haki watabatilika, watabadilika, wende katika batil kama wale wanaochanganyikana nao. Qala fayaqwa ad-da'i alladhi fi nafsi al-insani wa shaytanihi wa dawa'i al-khairi kadhalik. Zile dawa'i al-khairi ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo zinaathirika. Qala fakam minan nas lam yurid khairan wala sharran hatta raa ghairahu, watu wangapi hawakukusudia khairi wala shari mpaka wakawaona watu wengine. Watu wengine wanafanya shari na wanafanya shari, watu wengine wanafanya khairi na wanafanya khairi. La siyama in kana nadhiruhu yaf'aluhu fafa'alahu fa inna an-nasa ka'asrabil qita majbuluna ala tashabbuhi ba'dihim bi ba'd. Sheikh Islam anasema kwani watu ni kama vikundi vya sigi, wameumbwa kufanana baadhi yao kwa baadhi nyingine. Kwa hiyo mchanganyiko wa watu wa haki na batil ni mchanganyiko ambao unawaathiri wale watu wa haki, wanaingia katika batil. Hii ni kuonesha kwamba haifai kuchanganyikana na watu wa batil, watu wa haki wasichanganyikane na watu wa batil. Dhakara Ibn al-Hajj taathira khultati almuslimin linnasara bimasr. Ibn al-Hajj anasema ile kuchanganyikana kwa Waislamu na Wakristo kule Masri kumeleta taathira kwa Waislamu. Faqala an-nufusu tamilu ghaliban ila ma yakthuru tirdaduhu alayha, wa min huna kathura at-takhlitu ala ba'd an-nas fi hadha az-zaman limujawaratihim wa mukhalatatihim liqibt an-nasara ma'a qillati al-ilmi wat-ta'allum. Waislamu wa kule Masri wasema walichanganyikana na Wakipti, Wakristo wa kule Masri ambao ni Wakristo, wakachanganyikana nao, wakachukua tabia zao, wakachukua adati zao na desturi zao, wakawa kama Wakristo Waislamu wa kule. Si ndio? Waislamu wa kule Masri wengi utaona matai na nini, huwezi ukampa salamu kwa sababu amefanana na Mkristo, utampaje salamu mtu huyo? Kwa sababu gani? Taathira, wamechanganyikana na Wakristo wa kule Wakipti, Waislamu wa Masri wamechanganyikana na Wakipti, wakawa kama wao, wanafanana na wao. Kwa hiyo hii ni kuchanganyikana kwa watu wa haki na kuchanganyikana na watu wa batil, ina taathira kubwa. Qala wa min ajli taathiri alkhulta jaa ash-shar'u bilhamiyya min khultati ahli al-bid'a wa ahli al-fasad. Kwa ajili ya hii taathira ya kuchanganyikana imekuja sheria ya hamia, kufanya kinga ya kuchanganyikana na watu wa bid'a, kwamba watu wa sunna wasichanganyikane na watu wa bid'a, wasichanganyikane na watu wa ufisadi. Qala ta'ala waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah ameteremsha katika kitabu kwamba mkisikia aya za Allah zinakufuriwa, zinafanywa istiza, msikae nao. Fala taqudu mahum, msikae nao watu hawa wa batil mpaka waingilie katika mazungumzo mengine. Mkikaa nao, innakum idhan mithluhum, ikiwa mtakaa nao nyinyi mtakuwa kama wao. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia. Hii ni moja katika nusus ambazo inaamrisha na kukataza kuchanganyikana watu wa haki, kwamba wasichanganyikane na watu wa batil kabisa. Jambo jingine, wa akhtasiru fi hadha, jambo jingine Walaali aqifu fi hadha. At-taqlid, at-taqlid, kuiga. Kuiga ni katika mambo yanayotoa watu katika haki kuwapeleka katika batil. At-taqlid, al-muqallid, as-salaf wanamuita imma, al-imma, yule muqallid. Muqallid ni imma, si Kiswahili anaitwa nini imma? Qala as-salaf wanasema huyu ni imma, mtu mwenye kuiga, mtu mwenye kuiga, kuiga kule kule kwa kipofu, kuiga kwa kipofu kule, at-taqlidu al-asam wal-a'ma. Al-muqallid, mtu mwenye kuiga anajilazimisha na kauli ya alim mutlaqan katika masaili yote, anaiga kauli ya mwanawachuoni fulani vyovyote ilivyo, anaiga kauli yake na fatwa yake. Huyu muqallid, huyu imma, moja kwa moja amemfanya mwanawachuoni huyo kwamba ana isma, ni maasum, hakosei. Muqallid, mtu anayeiga kauli ya mwanawachuoni hata kama ni kauli ya batil, hata kama mwanawachuoni yule ni mubtadi, bado anamuiga kauli yake na kuchukua fatawa zake. Huyu anamfanya mwanawachuoni huyo ni maasum, amehifadhiwa na makosa. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna mtu maasum isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio maasum, lakini kila mtu anakosea, kila mtu anakosea. Kwa hiyo al-muqallid, huyu muqallid anayemfanya mwana wa chuoni huyo kwa ni maasum min haithu la yash'ur, kwa njia ambayo hata yeye mwenyewe hajijui, lakini hiyo sio haki. Haki iko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye asiyekosea, ndiyo maasum. Haki ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo maasum, lakini kila mwana wa chuoni mara nyingine anapatia na mara nyingine anakosea. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul فالصواب على ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، والنصرة لمن نصره، والسعادة لمن اتبعه، وصلوات الله وملائكته على المؤمنين به والمعلمين للناس دينه، والحق يدور معه حيثما دار. Sawa na haki ni ile aliyoileta Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nusra ni aliyemnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na furaha ni aliyemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa salawatullahi wa malaikatuhu ala almu'minina bihi walmuallimina linnasi dinahu, wenye kuwafundisha watu dini yake. Walhaqu yaduru ma'ahu haithu ma dar, haki inazunguka naye popote anapozunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki iko kwake. Falwajibu ala almukallaf an yadura haithu dara alhaqu, wajibu kwa kila mukallaf, kila muislamu ni azunguke popote inapozunguka haki. La yaduru haithu dara shaykhuhu, asizunguke pale anapozunguka shekhe wake, la, huyo atapotea. Anatakiwa azunguke inapozunguka haki, sio shekhe. Sawa sawa. Wa hadha al-i'tiqad la shakka annahu yahmilu ala talab al-haqq wa taharrihi bikhilafi al-muqallid. Al-muqallid huyu mwenye kuiga, huyu bendera inayofuata upepo, huyu anakuwa mjinga. Huyu hatimaye anakuwa mjinga, fikra zake zimefungwa na ile kuiga maneno ya huyo mwana wa chuoni, hata kama mwana wa chuoni huyo ameshapigwa na chini, akili yake imekuwa imefungwa. Huyu muqallid bado anamqallidi shekhe ambaye ni mzushi, bado anaye tu katika batili hiyo. Huyu muqallidi huyu akili yake imekuwa ni finyo, imefungwa akili yake. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul fa inna at-taqlida la yurithu illa balada, kuiga hakurithishi na hakusababishi isipokuwa ujinga. Huyu anakuwa mjinga.
Shekhe wako tayari ni mubtadi, bado unamfuata tu, bado unatoa fatwa zake na maneno yake unayaiga na فالمقلد فإن التقليد لا يورث إلا بلادا، وهذا الذي قاله صحيح. Aliyosema Sheikh al-Islam ni sahih, hayana shaka, kwa sababu mwisho hatima ya huyu muqallid ni kughurika na mwana wa chuoni huyo, anachukua maneno yake wala hajui dalili wala hataki kujua dalili, fakat maneno ya mwana wa chuoni huyo ndiyo dalili. Hapana. Idhan at-taqlid ni katika sawarifu anil haqi. الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله يقول: فإن من اعتاد الجري على أقوال لا يبالي دل عليها دليل صحيح أو ضعيف أو لم يدل يخمد ذهنه ولا ينهض بطلب الرقي والاستزادة في قوة الفكر والذهن. Asema mtu anayezoea kufuata maneno, hajali maneno yale yana dalili sahihi au dhaifu au hayana dalili, akili yake inafungwa huyu, wala hainuki kwa kutafuta kupanda akili yake na kuzidisha katika nguvu za fikra na akili. Taklidi hii kuiga, fataqlidu min a'zami as-sawarif anil haqqi. Kwa hii kuiga hii ni katika vitu vikubwa ambavyo vinatoa mtu katika haki na kumweka mbali na haki na kumtia katika batil, kwa sababu yule mwenye kukalid, mwenye kuiga analazimiana na kauli ya mwanawachuoni na anainusuru kauli ile mutlaqan, sawa ni haki au ni batil. Kwa hiyo Uislamu sio hivyo, na hiyo ndio inakuja taasub kwa baadhi ya watu. Baadhi ya watu wana upendeleo huo wa mashekhe wao, hata kama mashekhe wao ni wazushi bado wanao tu. Dini sio hivyo, dini sio hivyo. Dini ni kufuata haki. Dini hii ni kufuata haki popote ilipo. Qala al-Wazir ibn Hubayra rahimahullah, min makaidi ash-shaytan annahu yuqimu awthanan fil ma'na tu'badu min duni Allah, مثل أن يتبين له الحق فيقول هذا ليس بمذهبنا. Kwa nini? Taqlidan lilmu'azzami indahu qad qaddamahu ala alhaq. Ibn Hubayra rahimahullah asema katika mbinu za shetani ni kwamba anaweka masanamu katika maana yanaabudiwa badali ya Allah. Mfano wake nini? Asema ni mfano wa mtu kumbainikia haki alafu asema hii si katika madhehebu hii, hii si katika madhehebu yetu. Kwa sababu gani? Anamuiga yule shekhe wake, anamtanguliza shekhe kuliko haki. Asema hii ni katika mbinu za shetani, mtu kumtanguliza shekhe wake ambaye katika batil kuliko haki ni katika mbinu za shetani. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, walaysa inda akthari an-nas siwa rusumin talaqawha an qaumin mu'azzamin indahum thumma liihsani dhannihim bihim qad waqafu inda aqwalihim wa lam yatajawazuha fasarat hijaban lahum wa ayya hijab. Asema watu wengi hawana watu wengi isipokuwa rusum wamezipokea kwa watu ambao wanawaadhimisha, kisha kwa sababu ya kuwadhania vizuri wanasimama katika kauli zao, wala hawazipetuki kauli zao. Kauli zao zinakuwa zimewafunika, ni hijabu kwao, hawataki kuona haki, wanafuata kauli za mashehe wao tu. Wala hakuna mwanachuoni ambaye yuko sawa moja kwa moja hana makosa, hakuna mwanachuoni huyo. Kila mtu anakosea. Kullun yukhadhu qawluhu wa yurad illa sahiba hadha alqabri sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja anachukuliwa maneno yake na anakataliwa isipokuwa mwenye kabri hii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kauli Imam Malik rahimahullah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul laysa min sharti as-siddiq an yakuna qawluhu kulluhu sahiha wa amaluhu kulluhu sunnah idh yakunu bimanzilati an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Si katika sharti ya mtu mkweli kuwa kauli zake zote ni sahihi na amali zote ziko katika sunna. Anasema huyo basi atakuwa katika daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuonesha kwamba kila mtu anakosea, anapatia na kukosea.
Kwa hiyo tuache mambo ya taklid, tuache mambo ya taasub. Huyo shekhe yakosei, ni mtume ni shekhe wako? Sio hivyo, dini haiko hivyo. Tunatakiwa tufuate haki, tusiwe na taasub, tusiwe na taklidi hiyo, taklidul a'mal asam. يقول العلامة المعلمي رحمه الله: واعلم أن الله تعالى قد يوقع بعض المخلصين في شيء من الخطأ ابتلاء لغيره. Anasema jua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huenda akawatia watu baadhi ya wenye ikhlas katika shay'in min al-khata, kwa sababu ya kuwaonja wengine, anawapa mtihani watu wengine. Ayattabi'u al-haqqa wa yad'una qawlahu, je, watafuata haki na kuacha maneno yake? Am yakhtaruna bifadlihi wa jalalatihi, au wataghurika na fadhila zake na utukufu wake huyu shekhe. Wa huwa ma'dhurun, na huyu shekhe ni ma'dhur, bal ma'jurun lijtihadihi wa qasdihi alkhaira wa adami taqsirihi. Mujtahid ni ma'dhur, bali ana malipo. Akipatia ana malipo mara mbili, akikosea ana malipo ya ijtihadi yake. Lakini wale wafuasi wanaomfuata kwa makosa, mujtahidi akikosea hafuatwi kwenye makosa yake, anafuatwa akiwa sawa, akipatia haki. Lakini akikosea haki hafuati kwa yale makosa. Si mwanielewa? Mujtahid, Mtume sasa anasema idha ijtahada alhakimu falahu ajrani, akijitahidi hakim ana malipo mara mbili, akipatia ama ana malipo mara mbili, malipo ya kujitahidi, malipo ya kupatia. Lakini akikosea ana malipo ya kujitahidi peke yake, hana malipo ya kukosea. Kuonesha kwamba mwana wa chuoni akikosea hafuatwi katika makosa. Umenifahamu? Mwana wa chuoni anafuatwa akipatia, lakini akikosea anawachwa, hafuatwi katika makosa. Sasa kuna watu wanafuata mashehe wao wakikosea. Hii sio dini, hii ni taasub na taklid. Qala, hii ni ibtila. Ayattabi'una alhaqqa wa yad'una qawlahu am yaghtaruna bifadlihi wa jalalatihi. Qala wa huwa ma'dhurun bal ma'jurun lijtihadihi wa qasdihi alkhaira. Huyu mwana wa chuoni huyu ni maajur, anapewa thawabu kwa ijtihadi yake na makusudio yake ya khairi, wa adami taksirihi. Lakini huyu mwenye kumfuata huyu, walakin man ittaba'ahu mughtarran bi'azamatihi biduni iltifatin ila alhujaj alhaqiqiyya min kitabillahi ta'ala wa sunnati rasuli sallam fala yakunu ma'dhuran bal huwa ala khatarin adhim. Huyu mwenye kumfuata mwana wa chuoni kwa makosa, anayemfuata mwana wa chuoni kwa makosa yake, anaghurika na utukufu wa mwana wa chuoni huyu bila kuangalia hoja za nguvu za kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallam. Huyu hawi ni maadhuru, huyu mfuasi hapewi udhuru, bali yuko katika hatari kubwa ya kumfuata shekhe wake katika makosa. Tumeelewa? Kwa tunatakiwa tufuate haki, tuache taklid, tuache taasub ya mashekhe. Hamjanifahamu, si ndio? Haya. Kwa hiyo alwajib ala kulli muslim, lazima kwa kila Muislamu atake msaada kwa maulama. Hakuna shaka kwamba tunatakiwa tufuate maulama, tuchukue msaada kwa maulama katika kufahamu nususi. Nususi hizi za Qur'ani na Sunna hatuwezi kuzifahamu isipokuwa kupitia fahamu za hawa maulama. Lakini mwana wa chuoni ikikosea hafuatwi katika makosa yale, anafuatwa akiwa sawa, si kwamba anafuatwa pia akikosea. Kwa kuna farka baina ya kutaka msaada kwa mwana wa chuoni na baina ya kumuiga mwana wa chuoni akikosea. Alimamu As-San'ani rahimahullah yaqul wa farqun baina taqlidi al-alim fi jami'i ma qalahu wa baina al-isti'anati bifahmihi.
Kuna farka baina ya kumuiga mwana wa chuoni kwa yote anayoyasema na baina ya kuchukua kutaka msaada kwa ufahamu wake. Ni farka baina mawili hayo. Wa farqun baina taqlidi alalimi fi jami'i ma qalahu wa baina alisti'anati bifahmihi. Qal fa inna alawwala akhadha biqawlihi min ghairi nadharin fi dalilihi min kitabin wala sunna. Yule wa mwanzo, yule muqallid, amemfuata, amechukua maneno ya mwana wa chuoni bila kuangalia dalili za Qur'ani wala sunna. Hataki kujua yeye, hataki kujua dalili za Qur'ani wala sunna, anafuata kauli ya huyo shekhe tu, amekosea amepatia. Hiyo ni taklidi hiyo. Lakini huyu wa pili, almusta'inu bifahmihi, huyu bimanzilati dalil fi tariq, huyu yu katika manzila ya yule muongozaji wa njia, anapata msaada wa ufahamu wa nusus kupitia kwa mwana wa chuoni huu. Ndivyo inavyotakiwa kwa kila Muislamu, apate msaada wa kufahamu nusus, kuchukua msaada huu kwa maulama wao ndio walioona ufahamu mzuri kuliko sisi wanafunzi. Lakini kumkalid na kumuiga na kumpendelea shekhe wako, hata kama shekhe wako ni mzushi, hilo sio dini. Dini haisemi hivyo. Nadhani nimenifahamu. Kwa yule ambaye hajanifahamu basi anifuate inbox, sio? Nadhani muda umekuwa mrefu. Inshallah tutakuja kuendelea na hizi sawafu, ni nyingi. As-sawarif anil haqi ni nyingi, bado zinaendelea. Kwa hiyo kwa leo tutakomea hapa inshallah biidhnillah. Tutakuja kuendelea siku nyingine tukipata nafasi biidhnillah. Tutakuja kuendelea kwa hizi sawarif anil haqi, twazielezea ili tujiepushe nazo, tuzijue na tujiepushe na mambo haya, sababu mambo haya yanamtoa mtu katika haki na kumpeleka katika batil, na haitakiwi Muislamu aingie katika batil awache haki. Muislamu hatakiwi kufanya hivyo. Kila ilivyo, mtu akiwa na shida, akiwa kuna watu wamemuudhi, akiwa fanyaje, anatakiwa ashikamane na haki popote ilipo. Sasa wewe waacha haki sababu kuna mtu kakuudhi, waacha haki uenda kwenye batil. Kuna mtu tu amekuudhi. Sasa dini iko hivyo, waudhiwa na mtu waacha haki kwa kuudhiwa na mtu mmoja na wawili. Hapana, sio hivyo. Mtu anatakiwa ashikamane na haki hata watu milioni moja wamemuudhi, lakini wako katika haki, afuate haki, asiangalie watu hao wanaomuudhi, aangalie haki. Ndio Muislamu anavyotakiwa. Lakini wewe ukiudhiwa na mtu mmoja wawili tu, basi naiacha haki, nenda katika batil. Hapana, Uislamu hausemi hivyo. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.